Karibu tena kwenye chambuzi ambazo tumekuwa tukifanya kuhusu hali inayoendelea hapo DR Congo. Tumekuwa tukifanya hizi chambuzi na hii ni chambuzi ya nne toka tulivyokuwa tukifanya. Kama hujaangalia vipindi ambavyo vimepita, unaweza kufuatilia The Chanzo ukaangalia. Niko na mwenzangu Joel Ntile. Labda Joel, mpaka sasa hivi tulivyofikia, unaionaje hali? Ni mambo yapi ambayo katika wiki hizi mbili au wiki moja yameendelea kutokea DRC?
Ndani ya hizi wiki mbili, ni wiki mbili sasa zinaelekea tangu tufanye ule uchambuzi wa mara ya mwisho, ni mambo mengi sana yameendelea. Kila siku matukio mengi makubwa ya kidiplomasia, kisiasa yanaendelea kutokea kuhusiana na mgogoro mzima unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ukiacha vita vilivyoendelea na kikundi cha waasi wa M23 kusogea kujaribu kuchukua mji wa Uvira, jambo ambalo lilishindikana kutokana na ukinzani waliokutana nao na vikundi vinavyofahamika kama vikundi vya Wazalendo.
Yeah.
Bado kumekuwa na maendeleo mengine mengi sana, hususan katika hichi kipindi tumeshuhudia masuala mengi sana yameendelea kwenye anga ya kidiplomasia kuhusiana na mgogoro mzima wa DRC. Na mambo hayo kwanza kabisa ilikuwa ni ile tamko la Umoja wa Mataifa, tamko la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusiana na hali ya mashariki ya Kongo, ambapo katika jumuiya za kimataifa baraza hilo lilitoa tamko moja kali sana ambalo lilitaja na kugusa wahusika mbalimbali ambao wamekuwa wakielezewa ni sehemu ya hiki kinachoendelea mashariki ya Kongo. Ni jambo ambalo ukiangalia SADC tuliona walitoa tamko, Jumuiya ya Afrika Mashariki ilitoa tamko, baadaye kulikuwa kuna SADC ilitoa tamko, lakini ukawa na tamko la pamoja la SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tuliona ilikuja wakuu wa nchi za Umoja wa Afrika pia walitoa tamko kuhusiana na kinachoendelea Kongo. Lakini hiki kilichotolewa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lilikuwa ni tamko zito ambalo lilibeba mambo ambayo nadhani yaliweza kutoa taswira mpya ya huu mgogoro unakoendelea, na hata ukiangalia matukio yaliyofuata. Kwa hiyo labda kwa kifupi tunaweza tukaanzia na hilo tamko la Umoja wa Mataifa ambalo baada ya kutoka tamko hilo tumeona mambo mengi mengine yamezidi kuunfold kutokana na hilo tamko. Kwa sababu ukiangalia kwenye moja ya maazimio ya hilo Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ilikuwa ni kwanza kuwataka M23 kuondoka kwenye miji yote ambayo imeikalia mpaka hivi sasa. Lakini kwa kuna tamko la pili iliitaja kabisa, tamko ambalo limeitaja kabisa nchi ya Rwanda kwamba iondoe vikosi vyake na iache kuisaidia M23. Lakini kulikuwa kuna tamko pia iliitaka serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikubali kushirikiana na Rwanda kuhakikisha kwamba wanashughulika na kile kikundi cha waasi cha FDLR ambacho Rwanda imekuwa ikikilalamikia kipo ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo kwa ujumla kama ninavyoweza kusema, naweza kusema hili lilikuwa ni tamko zito kutolewa ambalo liligusa wadau wote muhimu kuhusiana na huu mgogoro unaoendelea. Sijui wewe kwa mtazamo wako Tony, unaonaje kuona kwa upande mmoja, labda kwa sababu pia na wewe ulifuatilia sana ule mjadala mzima wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, mjadala uliopelekea kutolewa kwa ile azimio. Sijui ulionaje kwa wachangiaji waliochangia, kwanza walio draft ile azimio, wachangiaji.
Na kwanza tukianzia tamko lilikuwa limeanza toka mwanzoni mwa Februari, nadhani Februari 7, ambapo Ufaransa ndio aliliandaa hilo tamko. Labda kwa kumsaidia mtazamaji wetu kwenye kile chombo ambacho ni Baraza la Usalama wa Taifa,
Usalama la Umoja
Baraza la Usalama Umoja wa Mataifa, lina wajumbe 15.
wa Mataifa.
Wajumbe watano ndio wajumbe wa kudumu, ambapo wao ndo Uingereza, China, Ufaransa, Marekani na Urusi. Hao ni wajumbe wa kudumu, lakini ni wale tunasema walioanzisha Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa kuanzia mwanzo. Wajumbe wengine 10 ni wajumbe ambao wanaingia na kutoka. Kwa hiyo hawa wanakuwa wanabadilika badilika na wanachaguliwa. Sasa kwenye lile baraza toka ambapo lile tamko lilivyoletwa na Ufaransa, kumekuwa kuna majadiliano. Majadiliano ambayo ya kwanza yalitokea ni wajumbe kutoka Afrika. Wajumbe kutoka Afrika ambapo unazungumzia ambao kwenye ile baraza sasa walikuwa ni Sierra Leone, Somalia pamoja na Algeria nadhani. Sasa kwenye wale wajumbe, moja ya kitu ambacho walikuwa wanafanya ni walizuia, walikuwa wanazuia kwanza, kitu cha kwanza Rwanda asitajwe kwenye lile tamko. Sasa hili ndio jambo ambalo Bwana Tshisekedi alikosoa alivyokuwa Munich, akasema kila siku tunazungumzia kuhusu Umoja wa Afrika kuungana, lakini inapokuja kwenye mambo serious tunatengana. Kwa hiyo hawa wajumbe ni moja ya waliweka kizingiti, sio mara moja, mara mbili wakati wa majadiliano walizuia kwamba namna ilivyo isitoke, na hoja kubwa ilikuwa ni swala la namna Rwanda inavyotamkwa. Lakini mwisho wa siku tamko lilikuja kupitishwa, watu 15, wajumbe wote 15 kwenye ile baraza wakalipitisha. Sasa kwa ujumla tamko kama lile kupitishwa, unasema unanimously, kwamba watu wote wanakubali, ni kwanza ni ushindi kwa DRC. Ni ushindi wa kipekee, inamaanisha kwamba namna ambavyo walipambana, kwa sababu walikuwa wanapambana toka ile mwanzoni mwa Februari, ni kwamba wamefanikiwa kwenye diplomasia. Lakini uzito wa tamko lenyewe na namna ambavyo limetoka hasa kwenye kutaja majina, lakini namna ambavyo wajumbe wote kwa pamoja wameweza kulipigia kura, inaonyesha kwamba ni tamko ambalo lina uzito, ni tamko ambalo limefuatia. Lakini kabla ya hapo ni muhimu kuangalia kwamba baadhi ya hao wajumbe walikuwa wanafanya nini. Kwa mfano ukiangalia Uingereza, Uingereza aliwaita Rwanda, waliita balozi wa Rwanda kwamba aje ajieleze nini kinachotokea. Kwenye diplomacy wanasema summon, kwamba nchi ikikasirishwa na namna nchi fulani inavyofanya mambo, inamuita balozi.
Wanamuita balozi.
Hata Tanzania wamekuwa wakiita, ni utaratibu wa kidiplomasia kuonyesha kukasirishwa pale ambapo jambo, kwa hiyo
Au kutaka ufafanuzi wa jambo fulani ambalo maybe serikali ya nchi husika hailielewi, kwa hiyo itamuita balozi kutaka kupata ufafanuzi.
hailielewi, yeah, na wanaita summon. Kwa hiyo tukaona kwamba Uingereza ilifanya hivyo. Lakini pia Umoja wa Ulaya ilifanya hivyo. Na katika hizi zote tunaona Rwanda inabidi itoe majibu kwamba ni hivi na hivi na hivi.
Na kuna jambo moja nadhani tulizungumza kwenye mjadala uliopita, tulizungumzia nguvu kwanza anayoitumia pia Rwanda kwenye masuala ya kidiplomasia kama tulivyoona kwenye mkutano wa Munich ambapo mmoja wa waziri wake alikuwepo kwenye mjadala uliokuwa unahusiana na mgogoro unaoendelea Kongo, na alitumia
Yeah. Nafasi iliyokuwepo kuongea.
nafasi iliyokuwepo ya kuuliza swali, kutoa ufafanuzi na kwa muda mrefu kucounter hoja ambazo zilikuwa zimekuwepo pale.
Yeah.
Lakini pia hiyo tumeona maana yake pia kwa upande wa serikali ya Tshisekedi kwamba nayo ilikuwa inafanya jitihada kubwa sana kwenye uwanja wa kidiplomasia. Lakini kitu ambacho najaribu kukiona ni kama Tshisekedi labda alikuwa na mtazamo wake kuhusiana na huu mgogoro na kuona kwamba hakuvipa nguvu sana jumuiya za Afrika kuona kama zinaweza zikawa mwarobaini wa tatizo linaloendelea. Nadhani yeye akaona mbinu ni kubwa ni kwenda kutafuta mzizi unakoanzia ni wapi.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana kwa upande mwingine utaona kwamba Rwanda imekuwa pressured hivi karibuni na
Yeah.
jumuiya za kimataifa nje ya Afrika, lakini pia hata mataifa makubwa yaliyo nje ya Afrika yenyewe binafsi yamekuwa yakitoa
Yeah. Shinikizo kubwa, yeah, kwa Rwanda.
shinikizo kwa Rwanda. Mimi nadhani kwa ile picha ambayo Waafrika wengi, watu wengi tulimchukulia Tshisekedi kama hayuko serious na huu mgogoro ya kinachoendelea, kwa kuto kuonyesha Ule ushiriki wake, unajua
Kwenye hizi vyombo vya kikanda.
vyombo vya kikanda, na yeye na ile kuonekana ameshindwa kuhudhuria kwenye mikutano physically kwenye hii mikutano ya kikanda, lakini akaenda physically kwenye mkutano wa Munich ambao unakutanisha mataifa mengi duniani hususan makubwa juu ya masuala ya usalama. Kwa hiyo inaonekana kama yeye mkakati wake ulikuwa ni kwenda kudeal na mataifa makubwa, kuweka shinikizo hususani kwa Rwanda na M23 kwa ujumla.
Yeah.
Kwa hiyo sijui wewe hiyo pia unaitazama vipi kwa namna Tshisekedi alivyo binani?
Sasa ukiangalia ni kama unavyosema mkakati wake, na nadhani amekuwa akionyesha kutokuamini kama haya malengo ya kikanda kwenye maeneo ya kikanda kwamba yanaweza kutoa matokeo, na inaonekana kwenye labda upembuzi wake anaona kwamba huu mgogoro walioshikilia ni mabwana wakubwa, sio kwenye huu ukanda, au anaona pia kwenye huu ukanda labda tayari ukanda mambo yako kinyume chake.
Ni bwana wakubwa, sio huku.
Lakini ukiangalia labda ana sababu. Ana sababu kwa sababu kwa Afrika Mashariki kama tulivyosema, M23 walivyotaka ku launch au kuzindua mkakati wao wa kisiasa, walienda kuzindulia Nairobi, na hii ilifanya kuwepo na ukinzani mkubwa kati ya Nairobi na DRC, kati ya Kenya na DRC. Kwa hiyo tayari kulikuwa kuna mipasuko katika taratibu za kikanda. Lakini ukiangalia kwenye ukanda, hata namna ambavyo zimekuwa hatua zikitajwa zinavyoenda zinakuwa zinaenda taratibu. Kwa mfano kile kikao cha SADC na EAC kilivyofanyika ilikuwa kwamba inatakiwa wakuu wa majeshi wa hizi nchi wakutane ndani ya siku 5, lakini walikuja kwa mujibu wa azimio, lakini walikuja kukutana baada ya siku ngapi?
Kwa mujibu wa azimio la SADC, taarifa ya imekuja kutolewa na
Kuja kukutana tarehe 24 jana. Kwa hiyo unaona hata hizi hatua zimekuwa zikienda taratibu. Lakini kabla ya hapo unakumbuka kwamba yule jenerali wa Uganda akawa anatishia kwamba wanaingiza majeshi Bunia kwa ajili ya kukamata. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaashiria wasiwasi ndani ya huu ukanda. Lakini ukiangalia kwa upande mwingine, kwa mfano Afrika Kusini. Afrika Kusini amekuwa akipitia shinikizo kubwa hasa kwenye upande wa magharibi. Na ile shinikizo kubwa wengi wanalihusisha na sababu kubwa ni kwamba ni namna alivyohusika kwenye swala la Israel na Palestina. Sasa ukiangalia haya mambo unaona kama aliangalia kwamba karata zangu inabidi nizielekeze huko walipo.
Na wanasema aliamua kupunguza front za vita, yani anasema una reduce fronts.
Na yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ni kama akaamua kwamba karata zake azipeleke wapi? Huko ambapo wanapoanzia. Lakini kuna nadharia ambayo imekuwepo. Kuna nadharia imekuwepo kwamba vita inafanyika huku mashariki mwa Kongo kwa sababu ndio sehemu pekee ambapo China hajashika kwenye madini. China makampuni yake yapo huku Katanga, huku chini huku. Lakini huku sehemu ya mashariki ni sehemu ambapo bado wachimbaji inafanyika uchimbaji mdogo.
Artisanal na small scale miners. Yeah.
Kwa hiyo kuna nadharia kwamba hawa mabwana wakubwa labda wanashawishi mgogoro uwepo ili wapate nafasi. Na ili upime kwamba ni moja ya kitu ambacho Tshisekedi anaona kama ni sababu, alifanya mahojiano na New York Times, gazeti la Marekani. Akasema kwamba akawakaribisha Ulaya na Marekani. Akasema badala ya kwenda kwa Rwanda kuchukua madini ambayo anayachukua kutoka kwetu, tunawakaribisha mje wenyewe directly na tutawapa maeneo. Wengine wametafsiri kama ni kuuza, lakini inaonekana ni ameamua kuangalia kama mzizi wa fitna uko wapi. Lakini msemaji wa rais, msemaji wa Tshisekedi amerudia tena akasema wamewakaribisha rasmi waje na wao watahakikisha wanapata. Ni kama ameona kama hii ndio sababu inayofanya huu mzozo uendelee, basi mimi nawapa hii ofa. Kama shida ni madini, kwa sababu ukiangalia kuna shida kubwa kule kwenye madini, kwa sababu ukiangalia cobalt, sehemu zaidi ya 55% ya cobalt inayojulikana iko duniani ipo Kongo, na cobalt ndio inahitajika kwenye magari ya umeme, kwenye vitu mbalimbali.
Na. Ipo Kongo.
Lakini ukiangalia madini mengine, coltan kwa ujumla wake, 70% ambayo ipo duniani ipo Kongo. Kwa hiyo Kongo na coltan ndio inatumika kwenye vifaa vya simu, vifaa vya ulinzi, drones, vitu mbalimbali inatumika.
Drones.
Kwa hiyo ukiangalia, kwa hiyo Kongo ina nafasi ya kipekee, na yeye anaona kwamba kwa nini tuteseke?
Kwa hiyo tuseseke, nikapigwa huku na huku. Kwa hiyo
Bora tuingie makubaliano. Akasema bora tuingie makubaliano na nyie kama hii ndo shida. Na ukiangalia inaonekana baada ya hiyo statement ni kama zile gia za uelekeo ni kama alianza kuset vitu kwenye motion. Ndo unakumbuka kama Marekani wakatoa ile sanction, vikwazo
Tamko la kumwekea vikwazo waziri wa kikanda wa Rwanda James Kabarebe pamoja na msemaji wa kisiasa
wa M23 Lawrence Kingston Kanyuka.
ya Kanyuka.
Yeah.
Kwa hiyo ni kweli unaona kama tulivyosema ni kwamba kuanzia ile tamko la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa
Hata kabla ya hapo, kwa sababu kwa sanction ya Marekani ilitoka kabla ya hapo.
kabla ya, lakini mwelekeo wa baraza ulikuwa unaonekana kabisa kwamba
Kwa hiyo inaonekana kwa hiyo inaonekana hata alivyoambia hivyo ndo hata huku kwenye Umoja wa Mataifa wakapata nguvu sasa ya kuhakikisha kwamba tamko lenye nguvu linatoka.
nguvu yeah. Kwa sababu ukiangalia ni hatua kubwa sana ambazo na nzito sana ambazo kwa mfano Marekani imechukua dhidi ya
Na Kabarebe ni kiongozi wa karibu sana na ni mshauri na kiongozi nyeti kabisa wa Kagame, na pia ni rafiki yake wa muda mrefu toka wakati wakiwa msituni.
mshauri wanasema mshauri wa Kagame na Rwanda na rafiki yake wa muda mrefu. Historia inaonyesha hivyo tangu wakiwa wanapambana kukomboa Rwanda mwanzoni mwa mwaka 90, Kabarebe alikuwa msaidizi wa Kagame, lakini pia alikuja kuongoza baadhi ya vikosi.
Yeah.
Kwa hiyo ni kama
Na pia yeye ndio aliingia, aliongoza vikosi vya Rwanda kumng'oa Mobutu na akawa chief, mkuu wa majeshi wa Rwanda kwa muda, kwa Kongo kwa muda.
vya kumgoa Mobutu kwa kushiriki wa Rwanda. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwanza ni mtu ambaye kwa ukanda huu nadhani wa Afrika Mashariki na nchi za Maziwa Makuu, nadhani huyu bwana ni mtu ambaye huko mbeleni atakuja kusomwa sana kwa masuala ya vita, kwa sababu kumbuka Kabarebe historia yake inaonyesha amezaliwa Uganda, lakini wazazi wake walikuwa ni Wanyarwanda.
Hasa kwenye masuala ya vita. Yeah.
Kama unakumbuka mwishoni mwa miaka 1950 Rwanda kulitokea machafuko sana yaliyotokana na masuala ya ukabila, yalichochewa sana na wakoloni wa Belgiji waliokuwepo wakati huo.
Yeah.
Kwa hiyo kulikuwa kuna kundi kubwa la Wanyarwanda walikimbia kutoka Rwanda na kwenda nchi mbalimbali kama wakimbizi. Kwa hiyo inasemekana ni wazazi wake ni sehemu ya hao watu. Kwa hiyo Kabarebe alizaliwa Uganda, akasoma Uganda mpaka chuo kikuu cha Makerere. Kwa wakati huo anamaliza elimu yake, ndio ilikuwa kwa wakati huo Museveni ana vuguvugu lake la NRM kupambana na utawala wa Obote. Inasemekana kwamba ndipo Kabarebe alijiunga na vuguvugu la NRM na akaja kuwa baada ya Museveni kuchukua nchi alikuja kuwa ofisa wa jeshi la Uganda ndani ya Uganda.
NRM. Uganda.
Lakini baadaye kumbuka kwamba wapiganaji wengi wa NRM wa Museveni alichukua pia wakimbizi wa Wanyarwanda waliokuwa wakiishi Uganda, ambapo nawataja watu kama kina Fred Rwigema pamoja na Kagame mwenyewe, Paul Kagame mwenyewe wakati naye
Kagame mwenyewe ambaye alipewa kitengo cha intelijensia cha Uganda.
alikuwa mpaka mkuu wa intelijensia wa jeshi la Uganda.
La Uganda, yeah.
Kwa hiyo baadaye hawa wakimbizi wa Rwanda ambao wa Rwanda waliokuwepo ndani ya Uganda hususan kwenye jeshi na maeneo mengine walijiorganize kuona kwamba na kuunda vuguvugu waliloliita RPF, Rwanda Patriotic Front, kurudi wapi? Rwanda.
Yeah.
Kwa hiyo Kabarebe alikuwepo kwenye hilo vuguvugu. Kwa hiyo wanachukua Rwanda. Muda mfupi wakati wa RPF wamechukua nchi ya Rwanda, kulikuwa kuna matatizo kati ya mpaka kati ya Rwanda na Zaire chini ya Mobutu, na yale matatizo yalitokana kwa sababu Interahamwe pamoja na vikosi vilivyokuwa vya serikali ambavyo vilitajwa kutekeleza mauaji ya kimbali kwa sehemu kubwa vilikimbilia Zaire kama wakimbizi.
Yeah. Yeah. Zaire.
Kwa hiyo kwa Rwanda ilikuwa ni serious issue kwamba lazima tuitatue hii kwa wakati huo hiyo changamoto.
Hiyo changamoto kwa sababu ni serikali, waliiondoa serikali ikakimbia.
Waliondoa serikali, lakini serikali imehamia upande wa pili wa nchi nyingine.
Hili ni jambo ambalo kwa kimataifa iliwatokea China baada ya mapinduzi ya kina Mao Zedong, wakakimbilia wale waliokuwepo kwenye serikali wakakimbilia Taiwan.
Yeah. Taiwan Formosa, kisiwa cha Formosa, taifa lao, taifa lao.
Taiwan ndo wametengeneza mpaka leo huo utata.
Kwa hiyo kwa wao wakaona walitatua wakati huo. Sasa katika moja ya kitu ambacho kinaelezwa na watafiti wengi, wasomi wengi wamekiandika ni kwamba kulikuwepo na ushirika wa nchi ya Rwanda, Uganda pamoja wanaukubali
Na ni ushirika ambao wenyewe wanaukubali. Kwa mfano Museveni wanajiita stakeholders ni kama waliomweka Laurent Kabila.
Kabila.
Na wakati huo wanasema Kabarebe wakati anaongoza vikosi vya Rwanda alikuwa na miaka 26 tu. Na walivyofanikiwa sasa kumuondoa Mobutu, yeye akawa ni kama mkuu wa majeshi ya Kongo.
Yeah, chief of staff.
Kwa hiyo ana historia ndefu, na Marekani kwenye hiyo sanction yao, hiyo vikwazo walivyomwekea, wamesema kwamba ni mtu ambaye amekuwa na historia ndefu ndani ya huu ukanda toka miaka ya 90.
Ndefu. Ya 90.
Lakini ukiangalia tena kwa upande mwingine, Uingereza nao leo tarehe 25 wametoa tarehe 25 mwezi wa pili wametoa tamko nalo zito. Nitasoma. Kitu cha kwanza, wamezuia mikutano yote, hawatashiriki kwenye mikutano yote mikubwa ambayo Rwanda
Itaandaa au itafanyikia Rwanda.
itaandaa. Kwa mikutano ya kimataifa, na ujue hawa ni wamekuwa washirika wakubwa. Lakini kitu cha pili wamesema watapunguza kutangaza biashara za Rwanda kwenye majukwaa yao mbalimbali. Lakini kitu cha tatu, wamezuia misaada yote kati yao na Rwanda katika hichi kipindi. Lakini ukiondoa misaada ya watu wenye uhitaji, hapa unazungumzia labda makambi ya wakimbizi, sababu naona makambi ya wakimbizi.
Wakimbizi.
Lakini kitu cha tatu wanasema kwamba wataongoza timu ya kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna vikwazo vingine. Lakini kitu cha hicho ni kitu cha nne. Kitu cha tano wamesema watazuia mafunzo yote ya kijeshi ambao walikuwa wanafanya na Rwanda. Ukumbuke kwamba UK, Uingereza wamekuwa wakitoa mafunzo mengi sana ya kijeshi kwa maafisa wakubwa wa kijeshi wa Rwanda, hata watoto wa Kagame nadhani wamesoma huko.
Na hata nafasi za masomo. Kagame tuliona.
Lakini kitu cha nne wamesema wanafanya mapitio ya ile uwezo wa kuwauzia Rwanda export permit, export zinazoenda za kijeshi. Hapa unazungumzia mauziano ya silaha kwa Rwanda, wamesema kwamba wanafanya mapitio kuhusu hilo swala. Kwa hiyo ukiangalia kwa Uingereza, hatua walizochukua inaonyesha kwamba ni watu wako serious, watu wako wanamaanisha wanachokisema, na hii inaturudisha kwamba inawezekana kweli Bwana Tshisekedi aligusa
Nzito sana. Nzito sana. Yeah. Bwana Tshisekedi ameweza. Aligusa panapotakiwa, na nadharia ile ya kusema kwamba inawezekana hapa kuna mgogoro unapigiwa chapuo ufanyike ili kutengeneza mazingira hayo ambayo nadharia hiyo ambayo ulihitaji hapo ambayo imekuwa ikizungumzwa kwamba kwa sababu ile eneo la kaskazini mashariki ni eneo ambalo makampuni makubwa ya kimataifa hayachimbi madini moja kwa moja.
kwa sababu ya maslahi. Yeah. Yeah.
Kumekuwepo na wachimbaji na ya critical ambayo yanahitajika sana duniani.
Na kuna madini mengi sana ya kimkakati. Yeah. Na yani ni kama sehemu ambayo bado haijaguswa kama ukilinganisha na kwingine.
Yeah.
Lakini EU nao waliongea kitu tarehe 24.
Yeah, EU nao walitoa tamko, lakini utakumbuka nao ni muda mrefu kulikuwa kuna pressure na migongano mingi sana kuhusiana na hili swala la EU, kwa sababu EU pia ni mdau muhimu sana wa Rwanda kama utakumbuka, na hivi karibuni walikuwa walisaini mkataba wa ulinzi kuwasaidia vikosi vya Rwanda vinavyoenda Msumbiji kama utakumbuka, mwaka jana na mwaka juzi yeah.
Yeah. Ni Walisaini toka mwaka juzi 2023. Ya, wakawapa. Kwa hiyo ilikuwa ni kwamba Rwanda inasaidia, walianza na makampuni yale ya Ulaya, lakini sasa na serikali ya Mozambiki wakawapa dola milioni 20 vikosi vilivyopelekwa pale, lakini mwaka jana wakawapa tena dola milioni 20 nyingine, euro milioni 20, euro milioni 20 kwa ajili ya ulinzi.
Ya Mozambiki. Euro. Yeah.
Kwa hiyo kuna ni washirika kwenye hiyo wanaita defense consultation.
Defense consultation.
Na hapo defense consultation pia inahusika na kuuziana silaha, na kuuziana silaha kwa namna ambavyo ni kama Umoja wa Ulaya katika hao washirika wao, baadhi ya washirika ambao wanakuwa kwenye haya mazungumzo wanaweza wakawauzia silaha kwa punguzo au wakawapa silaha ambazo hawauzi kwingine.
Sasa ni swala Kwingine.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo sasa utaona hiyo hao wadau muhimu kabisa wa Rwanda, serikali ya Rwanda ambao wameonekana nao wameonekana sasa kutoa matamko ambayo yanaashiria shinikizo kubwa sana ambalo Rwanda inaendelea kukabiliana nao.
Mm. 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 Mm.
Uingereza sasa, Umoja wa Ulaya tuliona kulikuwa kuna walitoa tamko mapema, kama unakumbuka, kulikuwa kuna mjadala kwenye bunge la Ulaya baada ya tamko lile la bunge, azimio la bunge la Ulaya na kutaka kuwepo kuna shinikizo la vikwazo kwa Rwanda, tuliona pia bunge la Rwanda lilijibu pia, lilijibu kwa kupitia maazimio yaliyotolewa na bunge la Ulaya na kuyakosoa, lakini pia tamko lao hilo, azimio la bunge la Rwanda nalo walilituma kwa Umoja wa Ulaya na kutuma kwa jumuiya za kikanda za Afrika Mashariki.
Yeah. Yeah. Bunge la Ulaya. Mm. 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 Yeah. Mm. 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 Mm.
Lakini pia kuiangalia hii picha pana, Tony, ukiangalia pia hata watu waliowekewa vikwazo, ukimwacha James Kabarebe, kuna huyu Kanyuka
Mm. Mm. Aliwekewa vikwazo na Marekani.
aliyewekewa vikwazo na Marekani.
Mm.
Huyu ni mtu ambaye ana uraia wa nchi mbili kwanza, kwa mujibu wa ile taarifa ya Marekani, ana uraia wa DRC lakini pia ana uraia wa Uingereza.
Yeah. Yeah. Na mm.
Ukiacha hilo, huyu pia ana makampuni yanayojishughulisha na madini ambayo yamesajiliwa na yanafanya shughuli zake nchini Ufaransa na Uingereza.
Mm. Mm. Ufaransa lakini pia na Uingereza na makampuni. Mm.
Sasa hiyo inatoa picha ya kuona namna gani kwamba kwa sasa inaonekana
Mm. Mm.
picha inayojengeka hatujui kwa undani zaidi, lakini picha inayojengeka ni kwamba washirika muhimu wa Rwanda kwa hivi sasa wameweza kuwa upande wa DRC moja kwa moja mpaka sasa hizi.
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Mpaka sasa hivi. Lakini ukiangalia tamko la EU walilotoa jana, walitoa tamko lakini naweza nikasema si la baridi wala si la moto, na hata wachambuzi wengine wa Umoja wa Ulaya wamekuwa wakilikosoa kwa sababu bunge la Ulaya ile tarehe 13 azimio walilotoa wakasema kwamba kuna ule mkataba ambao Tshisekedi aliokosoa, mkataba kati ya EU na Rwanda, mkataba wa madini ambao ni zaidi ya takriban euro bilioni 1, ambapo Rwanda watawawezesha EU kupata madini ya kimkakati takriban bilioni 1.
Yeah. Na Tshisekedi alikotoka kwenye mkutano wa Munich, wa usalama wa Munich, ya
Tshisekedi yeah, alikosoa akasema kwamba wamewapa mkataba wa madini ambao hawana kiasi hicho.
hawazalishi
Sasa ukiangalia bunge la Ulaya lilitaka huo mkataba uvunjwe.
uvunjwe.
Lakini kwa tamko la Ulaya baada ya kile kikao cha mawaziri, walikaa mawaziri wa Ulaya, wamesema wanafanya mapitio. Kwa kawaida lugha za kidiplomasia mapitio saa nyingine ni kwamba hakuna kinachofanyika au itachukua muda kupita kiasi kwamba hakuna kitakachoendelea.
Au itachukua muda.
Lakini pia walitaka kuona vikwazo. Hiyo Umoja wa Ulaya hawajaonyesha. Kitu ambacho wamekionyesha ni kwamba wamesema wanasitisha mashauriano ya ulinzi, ambapo ndio hapo kuna package zikiwemo labda kuziana silaha. Wengi wamekosoa wakisema kwamba hiyo ni hatua inaonyesha kwamba hawakuwa tayari. Na ukiangalia labda EU hawana uhakika na deal na Tshisekedi, kwamba hawana uhakika nayo, kwa hiyo wanaangalia pande zote kwamba wasikwaze pande zote.
Kwamba
Kwa hiyo hiyo ni mambo, lakini pia ni tahadhari kwamba bwana rais wa Kongo asiweke matumaini yake yote kwenye hawa mabwana wakubwa, mambo yanaweza yakabadilika.
na hilo nadhani mimi ndio changamoto kubwa kwa naweza kuisema kwa risk, ambayo ni risk, lakini pia kwa hii approach ambayo Tshisekedi ameichukua, moja ya changamoto yake kubwa ni hiyo.
Mm. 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 Yeah. Mm.
Kwanza ni kutokuwa na uhakika, yani haya mambo hayana uhakika, hasa unapowajumuisha mataifa makubwa, kwa sababu nayo pia muda wote kwanza yanaangalia maslahi yao.
Mm. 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 Na wanaweza wakachukua kama ni madini, kuwe na vita kusio na vita, Wanaweza wakachukua hayo madini.
Wanaweza wakachukua.
Wana namna za kufanya, na hapo tunazungumzia kwenye uzoefu nchi zenye shida, kwa mfano ya mafuta, afu wanapigana, wamekuwa wakipata hayo mafuta.
Wanapigana, wanayapata Syria pamoja na
Syria kwa mfano, wamekuwa wakipata hayo mafuta na wametengeneza kampuni ambazo specific kwa ajili ya kuchukua mafuta kwa ajili ya kwenye
ya kwa sababu na huo Tony, huo Syria ni mfano mzuri sana kwa sababu Syria ni nchi tunajua serikali ya Asadi ilikuwa imewekewa vikwazo vingi, na ukiangalia kuna vikundi vilivyokuwa vinapigana pia na serikali ya Asadi ambavyo vimeshikilia maeneo ambayo yana utajiri pia wa mafuta vilikuwa vinatajwa na vinatambulika kwamba ni vikundi vya kigaidi, lakini ni vikundi, lakini ukiangalia katika hivyo vikundi bado vinafanya biashara ya mafuta na mwisho wa siku hayo mafuta ukiuliza yanaenda wapi, yanaenda kwa makampuni
yeah. Wa mafuta. Actually kwa Syria ilikuwa ni wazi kabisa, kwa sababu wakati ule Donald Trump ile 2016 nadhani au 2022 akasema kwamba wameondoa majeshi yao yote kasoro kidogo kwa ajili ya kulinda mafuta.
yeah. Yeah. Mm.
Na walikuwa wanalindaje? Kwa Marekani walikuwa wanasapoti watu wanasema Syrian SDF, Syrian Democratic Force, kama hawa ni vikosi vya Wakurdi.
Mm. Mm.
Sasa vikosi vya Wakurdi vilifanikiwa kushika maeneo ya mafuta, na walivyoshika yale maeneo kuna kampuni zilitengenezwa.
Maneno
Zile kampuni ukiangalia zinaonekana ni kampuni zilitengenezwa tu na ni kampuni ambazo hazipo au hazieleweki. Inaonekana zilitengenezwa na vyombo vya ulinzi vya Marekani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mafuta yanafika. Kwa hiyo kuna namna ambavyo hasa kukiwa na migogoro wanaweza pia wakachukua, na hiyo inakuja kwenye nchi husika.
wakachukua.
Kama nchi husika pamoja na kuelewa haya mambo, kwa sababu ukiangalia ukilinganisha Tshisekedi pamoja na kwamba watu wanasema ameuza Kongo, lakini mimi siwezi kumkosoa hivyo, naweza nikasema ameangalia uhalisia, kwa sababu hichi kitu anachokutana nacho kilimkuta Patrice Lumumba wakati ule, wakati wa Marekani na Urusi na Soviet wote wanapambana kupata uranium ya Kongo, akawa anaonyesha kana kwamba analandana zaidi na Usoviet.
Mm. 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 Sovieti. Usovieti.
Sasa wale mabwana huku kwenye UN wanaonyesha kana kwamba wanaungana na UN, ila kwa ground walikuwa wanamhujumu, na mpaka ikafikia pale wakaja kufanikiwa kumweka Mobutu ambaye alilinda maslahi yake.
Mambo. Mm. Mobutu.
Kwa hiyo kuna wakati unaangalia kwamba jinsi ya kucheza mchezo ambao ni mgumu na
Lakini mimi naona kwenye mchezo migumu kama hiyo, ili nchi ibaki salama, ni muhimu sana kuangalia misingi ambayo nadhani tumekuwa tukiizungumza, ambayo tunadhani ndio kitu kinachoitesa Kongo kwa muda mrefu.
Yeah.
Tulisema jambo la kwanza ni namna viongozi wa Kongo watakavyoweza kumobilize watu wao ili kuhakikisha kwamba wanakuwa wanaweza kulinda uhuru wao. Unajua, unaweza ukaita wawekezaji kutoka kushoto, kulia, kaskazini, kusini, lakini wawekezaji wanapokuja kwenye nchi yako, lakini wanajua kwamba tunaenda sehemu pia kuna nchi, hata kama tunaweza tukaiba kwa technicalities fulani za ambazo huwa wanatumia kuiba, I mean, kunyonya, tuseme kupata faida kubwa, kunyonya kwa kupata faida kubwa, lakini hao watu wanajua kwamba tunaenda kuwekeza kwenye nchi fulani ambayo kwanza inajiheshimu na inatambua kwamba inajitambua kwamba viongozi wake na watu wake wanajitambua kwamba sisi ni taifa moja ambalo ni huru.
Yeah. Mm. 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 Au kupata faida, kunyonya. Yeah. Mm. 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 Yeah. Mm.
Lakini la pili, bila kusolve ile tatizo pia ambayo tuliwahi kulijadili mwanzo la kuwa na taasisi ya ulinzi yenye nguvu ya kuweza kudhibiti nchi kwa ujumla, mimi nadhani anachokifanya Tshisekedi bado itakuwa ni kama kubeti.
Mm. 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 Yeah. Mm.
Hatuwezi jua nini kesho na kesho kutwa kitatokea, kwa uzoefu ambao huo uliotoa kwamba mabwana wakubwa pia wanaweza wakanufaika
Mm. Mm.
sehemu kupata rasilimali, sehemu kukiwa na migogoro au kusipokuwa na migogoro.
Mm. Mm. Na migogoro.
Yeah.